Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili kiloasisiwa na kubuniwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awahifadhie, na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, kwa kusikiliza, kwa kusambaza, kwa kupongeza. Mwenyezi Mungu na sisi atatukidhia haja zetu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezokosana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa lililopita tulielezea namna gani mtu huwa ametawadha. Kisha tukaelezea namna gani mtu huukosa ule udhu. Huwezi kukikosa kitu mpaka ukipate. Huwezi kukosa udhu mpaka uwe nao. Sasa mtu akiwa hana udhu, sawa kwa kuwa alikuwa nao katanguka au haswa hajatawadha, kuna mambo ni haramu kwake yeye. Kadhalika kuna na kitu chaitwa janaba, ambao pia tutaelezea mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye janaba. Kwanza tuzungumze mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ambaye hana udhu, ima hajatawadha kabisa au alikuwa nao ukatanguka ule udhu. Udhu utakapokukutangukia, kuna mambo manne kwako wewe ni haramu kuyafanya mambo kama hayo, nayo ni as-salah. Mambo manne kama hayo ambayo ni haramu kwako wewe, kitu cha kwanza ni kuswali. Ni haramu kwa yoyote ambaye kwamba hana udhu aswali. Haifai kuswali kwa sababu swala yatakiwa uwe na udhu. Ikiwa wewe huna udhu, Mwenyezi Mungu hatakabali swala yako. Katika hadithi la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, hadithi iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari, Mwenyezi Mungu hakutakabali swala ya mmoja wenu akiwa hana udhu mpaka atawadhe. Kwa hiyo ni haramu kwake yeye kuswali, na hupewa hukumu ya swala sawa ile swala iwe ni ya faradhi au ile swala iwe ni ya sunna au ile swala ni ya fardhu kifaya kama swala ya janaiza. Hairuhusiwi na hupata madhambi yoyote atakaye swali ikiwa si faqidu tuhurain. Saa ingine huweza ukaruhusiwa kwa dharura, ikiwa umekosa maji, umekosa mtanga wa kutayamamia, utaswali kwa kutunga wakati. Lakini la, maji yako, mtanga uko, ukaswali tu hivi hivi, nikasema hawatanswali tu bwana, mimi leo sijisikii kutawadha, na wewe huna udhu, ujue swala yako haisihi plus madhambi kwa juu. Kadhalika ni haramu atalabusu biibadatin fasida. Ulikuwa ndani ya swala, udhu katanguka, hufai kuendelea. Nikitoka watu wataniona mimi labda ni mimi nilotokwa na riahi. Iwe ni wewe iwe si wewe, tafuta ndia. Wanazuoni wametuambia utajishika pua kama umetokwa na damu za pua, ili uoneshe kwamba uenda kusafisha damu za pua. Lakini kubaki na wewe uka react kama waswali, uka act kama waswali, ni haramu na utapata madhambi. Atalabusu biibadatin fasida haram. Kujifanya umeshikamana na ibada na ibada yenyewe haifai kuifanya wewe. Uko kwenye hedhi ukajifanya umefunga, huna udhu ukajifanya waswali, ni haramu, wapata madhambi. Kadhalika kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi'i ni mfano wa swala sijdatu shukur na sijdatu tilawa. Sisi kuna sijda ya swala, alafu kuna na sijda yaitwa sijdatu shukr, ni sijda wa sujudu kwa sababu moja katika mbili, ima lihusuli ni'matin au indifai niqmatin, ima kwa kupata neema au kuondokewa na majanga, matatizo, dhiki, balaa, shida. Ukipata neema yoyote wastahiki ni sunna usujudu shukran lillah. Au Mungu amekuhifadhi na balaa, ima balaa amekuhifadhi nayo wewe, au na hakuna balaa mbaya kama kuwa kwa mbali na taa. Ukaona mtu hapendi kuswali, ukamwona mtu yanywa pombe, lakini hutodhihirisha mbele yake, bali utasujudu siri, hufai kudhihirisha mbele yake. Natakiwa, na ndio suala ambalo kwamba twatakiwa tujiulize sisi Waislamu, ni nani amewahi kusujudu shukran lillahi, kwamba alhamdulillah yeye amezaliwa ni Muislamu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa Uislamu bila kuomba, akasujudu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyonipa hii dini yako, mimi sija kuomba wewe ukanitunukia, na kuomba usinipokonye. Ukaonesha kwamba wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hini ya dini alokutunukia. Ni wangapi wanishinda mimi kiakili? Ni wangapi wanishinda mimi kimaarifa? Ni wangapi wanishinda mimi kiujuzi? Ni wangapi wanishinda mimi kithakafa? Ni wangapi wanishinda mimi kipesa? Ni wangapi wanishinda mimi kiafia? Ni wangapi wanishinda mimi kimaendeleo? Lakini Mwenyezi Mungu hakuwatunuku kuwapa dini kama hini. Kwa hiyo wewe ukasujudu shukran lillahi kwamba Mwenyezi Mungu amekutunukia Uislamu bila min sabiqati mas'alatin, hakuna maombi yoyote ulioomba, ya Rabbi mimi nataka uniumbe nikiwa ni Muislamu. Yeye tu amekutagua ukasilimu au ukazaliwa ni Muislamu. Yatakiwa tusujudu shukran lillah. Kwa hiyo hii sijidatu shukri na sijidatu tilawa. Sijidatu tilawa yaja kwa lengo la kuwa umesoma aya ambayo ndani yake kuna kusujudu, mathalan wasjud waqtarib, au umemsikia mtu akaisoma. Ila kuna tofauti, ikiwa wewe uko ndani ya swala hufai kusujudu ila kwa kisomo chako mwenyewe, au ikiwa ni maamuma kwa kisomo cha imamu, ikiwa imamu amesujudu, wamfuata imamu, imamu akasoma wasjud waqtarib, akenda kusujudu, ni lazima na wewe usujudu. Imamu hakwenda kusujudu, haifai wewe kwenda kusujudu. Ama uwe ni wewe waswali individual, wewe peke yako waswali ukasoma, ni sunna ukasujudu. Ama ni mtu nde wasoma, wewe uko ndani ya swala, hufai kusujudu kwa sijida aliyoko nde. Ama wewe uko nde, huko ndani ya swala, umemsikia mtu tu ndani ya swala amesoma wasjud waqtarib, ni sunna wewe pia usujudu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambako ni haramu, as-salatu, ni kuswali. Kitu cha pili, at-tawafu, ni kutufu. Haula al-Kaabati, ni kutufu kwenye Al-Kaaba, kwa sababu tawafu ni kama swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia at-tawafu haula al-baiti, kutufu kwenye Al-Kaaba, mithla salati au mithlu salati, ni mfano wa swala, illa annakum tatakallamuna fihi, ila nyinyi mmeruhusiwa kuzungumza ndani ya tawafu, si makosa kuzungumza, lakini Faman takallama fihi, Mtume swalla sallam atuambia ikiwa mtu atataka kuzungumza ndani ya tawafu, fala yatakallamanna illa bikhair, jaribu usizungumze ila kwa mambo ya khairi. Hadithi aliyoipokea Tirmidhi na Al-Hakim na akaisahihisha. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kwamba hakifai ni kutufu Al-Kaaba, sawa iwe ni tawafu sunna au ni tawafu ya faradhi. Manake tawafu ziko aina mbili, kuna tawafu sunna na tawafu ya faradhi. Sai hakuna ile ya faradhi, hakuna kusai sunna, hakuna kusai sunna. Usema mtu basi na mimi nitatia nia ya sunna kusai ni kupe kampuni, huwezi kupata thawabu. Hakuna kusai kwa sunna, hakuna kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sai ya sunna. Sai iliyoko ima ni ya umra au ni ya hija basi. Lakini tawafu weza kutufu tu hivi. Mimi nataka kutufu sunna ya tawafu, nuka uzunguke shauti saba, raundi saba zile. Sasa tawafu haiswihi kwa asokuwa na udhu, ila tawafu hutofautiana na swala, kwamba swala mathalan wewe waswali ukafika raka ya tatu udhu ukatanguka, itabidi ukatawadhe, ukirudi uanze mwanzo swala. Tawafu ni kinyume, umetufu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, watakuanza ya saba udhu ukatanguka, nenda katawadhe, ukirudi utatufu ya saba, kuisha. Tawafu wajengea pale ulipokomea, swala waanzia tena mwanzo. Kwa hiyo tawafu ni haramu kutufu kwa ambaye hana udhu. Usiniambie je, akiwa una hedhi ni haramu zaidi. Je, akiwa na nifasi ni haramu zaidi. Je, akiwa na janaba la kuundama au la kutokwa na manii ni haramu zaidi. Jambo la tatu ambalo kwamba halifai kwa mwenye udhu, mashul mashafi wa hamluhu, ni kuubeba mswahafu, ni kuugusa au kuubeba. Mtume katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia la yamassuhu illa almutahharun. Imam Shafi ametukua katika hadithi kama hii kwamba almutahharuna ni wale ambao kwamba hawana janaba, hawana hadathi ya udhu, ndio wanafaa. Ingawa wengine wamesema la yamassuhu illa almutahharuna, yani hii ni tahara ya batin, tahara ya itikadi. Lakini Imam Shafi kwetu sisi haifai kuubeba mswahafu, haifai kuushika mswahafu ikiwa huna udhu. Kinyume, kusoma Qur'ani kwa sokuwa na udhu afaa. Mimi sina udhu naweza kusoma Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kusoma Qur'ani kwa sokuwa na udhu yafaa bila ya kushika mswahafu. Lakini kushika mswahafu na hukumu ya kushika mswahafu pia kubeba kwenye kijaluba chake, kwenye ule mfuko wake, ikiwa ule mfuko hautiwi ndani yake ila mswahafu. Ila kuna tofauti, kuna kubeba mswahafu ukiwa kwenye kijaluba, yani kwenye kile sanduku chake, na kubeba mswahafu uko kwenye vyombo, yani uko kwenye begi, begi lina nguo na ndani mna mswahafu. Hapa kuna masala tutakuuliza wewe, wewe wakusudia kubeba mswahafu, wakusudia kubeba begi, na begi ndani kuna mswahafu? Au hayo yaitwa masala hamlul mushafi fil amtia, kubeba mswahafu ukiwa kwenye chombo. Chombo kile hakikutengezwa ani cha mswahafu. Mathalan, kuna miswahafu midogo inakuja saizi hii, mimi nimeutia kwenye kanzu, tuseme hunu ni mswahafu, hunu ni mswahafu, nimeutia kwenye kanzu, mimi na udhu wangu, baadaye udhu umenitanguka. Je, ni lazima niutoe hunu? La, kwa sababu mimi sikuvaa kanzu kwa ajili ya kubeba mswahafu. Mimi nimevaa kanzu kwa ajili ya kanzu tu, kanzu imenisaidia nikabeba mswahafu. Kwa hiyo sawa, ukiwa kwenye mfuko wa kanzu au ukawa kwenye mfuko wa koti au ukawa kwenye handbag, nyinyi wanawake, ikiwa wabeba mswahafu, siku hizi hakuna tena beba mswahafu, kila mtu beba simu. Itakuja tena mtuzungumzie, je, sasa simu hii simu ina mswahafu ndani yake, lakini je, nikiwa sina udhu nafaa kuibeba? Suala, wewe wabeba ni mswahafu, wabeba ni simu? Mimi nabeba ni simu na ndani na mswahafu.
Na masala haya haya huja kwa kuwa mtu zingine simu, ustadh, simu yangu mimi ina mswahafu, nafaa kuingia nao choni? Nitakwambia wewe moyo wako pia una Qur'ani, waingia nao choni au huingii nao choni? Je, wewe waingia choni kuipeleka ile Qur'ani au waingia choni tu na moyo uingie nawe? Mimi siipeleki Qur'ani choni, mimi naingia na simu kwa sababu naingia nayo simu, nikiweka nje itaibiwa. Kwa hiyo nafaa kuingia nayo choni ikiwa lengo langu sikuutia ile Qur'ani choni, ni kuingiza simu choni, haina neno. Kwa hiyo kugusa mswahafu kama hadithi aliyoipokea Ad-Daraqutni, Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema la yamassul qur'ana illa tahirun, haigusi Qur'ani ila ule aliokuwa tahara. Ndio Imam Shafi akaifasiri tahara yenyewe ni kuwa na udhu. Kadhalika hamlul mushaf, masul mushaf ni kuugusa mswahafu. Ya tatu wa hamluhu, na kuubeba. Kule kuugusa haifai, kuushika yani, kule kuushika. Mathalan hunu ni mswahafu, nkaushika, mmeushika mswahafu hunu, mmeuwekea mkono namna hii, haufai. Na kuubeba haifai zaidi. Kwa hiyo tuepukane ikiwa hatuna udhu mambo manne: kuswali, kutufu, kushika mswahafu, kuubeba. Lakini kuisoma haina neno, kusoma Qur'ani haina neno, kumtaja Mwenyezi Mungu hakuna neno, kusoma dhikri hakuna neno. Hata mwenye janaba yuwafaa kusoma dhikri, hata mwenye janaba yuwafaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta istighfari, kuleta toba, kuleta dua, hana neno. Aweza kusoma Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu, aweza kusoma Burdatul Madihi, aweza kusoma maulidi, aweza kusoma tawasuli, aina ya dua zozote aweza kusoma. Nyiradi pia aweza kusoma. Kuna adhkaru sabah wal masaa, ndani yake kuna Qur'ani. Hata kama ana hedhi, hata kama ana nifasi, yeye hasomi ni Qur'ani, aisoma ni Qur'ani, lakini kwa kuwa iko katika adhkari. Mimi nasoma ni katika adhkari. Wanazuoni wameruhusu kusoma adhkari kwa nia ya adhkari. Ndani utapata kuna suratul Fatiha, kuna ayatul Kursi, kuna suratul Ikhlas, kul huwallahu, kuna qul a'udhu bin nas, kuna qul a'udhu bil falaq, kuna khawatimi suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, kuna afahasibtum annama khalaqnakum abathan, kuna fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tud'un yukhrijul hayya, kuna qul illahumma malikal mulki tuti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhrij. Hizi zote ni aya, lakini wewe wasoma ni adhkari. Kuna suratu Yasin wasoma ni adhkari, kuna suratul Waqia wasoma ni adhkari, kuna suratul Al-Mulki tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wasoma ni adhkari. Kama wako wasomaji siku hizi, masikitiko si wengi wasomaji, wameona atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Waona kuangalia habari ni muhimu, waona kuchati ni muhimu, waona kusikiliza news ni muhimu, waona kuangalia kipindi ni muhimu. Kumekuwa hakuna tena zile adhkar ma baina al-maghrib wal isha. Zamani tulipokuwa wadogo majumbani mwetu, baina magharibi na isha hakuwashwi TV. Watu wakisoma imma mwanzo wakisoma Ratibul Attas, kisha wakisoma Ratibul Haddadi. Baina magharibi na isha hakuna washo TV. Alfajiri watu wakiinuka watasoma adhkaru sabah, watasoma nyiradi, wasome na suratu Yasin na idha wakati na Tabaraka, mpaka mama zetu wamezihifadhi kwa wingi wa kuzisoma kila siku. Lakini leo ni nadira upate mtoto azijua vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu atayahuisha yale yalokufa na ayarudisha yale yalopotea. Tulizungumza kule nyuma kwamba hadathi ni aina mbili. Kuna hadathi ndogo ambayo yamlazimu mtu kuoga, kuna na yamlazimu mtu kutawadha. Hadathi ndogo ni ma aujaba alwudhua, ni ile ambayo kwamba ikikupata utatawadha.
Alafu kuna na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ziko aina mbili. Kuna janaba na janaba, kuna janaba dogo ni hili la kuundama au la kutokwa na manii. Kisha kuna na janaba kubwa, nalo ni kutokwa na hedhi au nifasi. Mwenye janaba la kuundama, kuundama maana yake ni kuingilia, kufanya tendo la ndoa. Yoyote atakaye kuundama, ikiwa ni mwanamume akaingiza tupu yake kwenye tupu, hatuangalii ile tupu ni ya mbele au ni ya nyuma, ni kwa halali au ni kwa madhambi. Na mwanamke akaingizwa tupu au akatokwa na manii au akatokwa na manii, huyu huambiwa ana janaba, lazima aoge, yamlazimu aoge. Mtu akiwa na janaba, janaba ni kitu mbali, yani kiloepuka. Maana mtu na janaba yuko mbali na ibada nyingi, yuko mbali nazo. Kama tutakavyokuona hapa, tuambiwa kwamba wayahrumu ala aljunubi sittatu ashya, ni haramu kwa mwenye janaba mambo sita. Yani makusudiwa mwenye janaba, yani aloingiliwa au aloingilia, alotokwa na manii, sawa yale manii yametoka kwa kustarehe au kwa dhiki au kwa shida au kwa tabu au bila ndia yoyote, akaona tu manii yamemtoka, huyu ambiwa ana janaba, ni haramu kwake yeye mambo sita. Mambo manne ni yale yaliyotangulia: as-salatu watawafu wa masul mashafi wa hamluhu wa qira'atul Qur'ani. Huyu mwenye janaba hata Qur'ani hafai kuisoma. Lakini narudia tena, hafai kusoma Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani. Hafai kusoma Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani. Kadhalika al-lubthu fil masjid, hafai kukaa msikitini. Mwanamume ameketi itikafu msikitini, akalala akaota akatokwa na janaba, ni lazima atoke, aikate ile itikafu. Na mwanamke hukumu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba yametofautiana na mwenye hadathi ni mawili: kusoma Qur'ani. Yule mwenye hadathi aruhusiwa kusoma Qur'ani, ambaye hana udhu aruhusiwa kusoma Qur'ani bila kushika mswahafu. Huyu hata kusoma Qur'ani kwa moyo hafai. Kuna tofauti kusoma na kusikiliza Qur'ani. Hakuambiwa asisikilize Qur'ani, lakini ameambiwa asisome Qur'ani. Yeye asisome, lakini kuisikiliza haina neno. Walubthu fil masjid, na kukaa msikitini. Hafai kukaa kwenye msikiti ila kwa dharura. Mathalan, yuko ameketi itikafu msikitini na choo kiko mbali, pengine hakuna choo cha kuoga mpaka aende nyumbani na ni masiku, na akitoka kuna kuhatarisha maisha, tutamwambia ikiwa atapata mtanga atatayamamu, ikiwa hakuna mtanga atasubiri mpaka kuwe kuna amani, au hakutokeki mivua na baridi kali na hawezi kuoga mvuani, basi atasubiri. Hili ni janaba dogo. Alafu kuna janaba kubwa, hili la husiana na mwanamke peke yake, ni hedhi au nifasi. Mtu akiwa na hedhi, mwanamke akiwa na hedhi au akiwa na nifasi, ni haramu kwake yeye mambo 10. Mtu ambaye kwamba hana udhu ni haramu mambo 4. Ikiwa ana janaba yaongezeka mawili yakawa 6. Ikiwa ana hedhi yaongezeka 4 yakawa 10. Mambo 10 yenyewe mwanzo ni lile lile: kuswali, kutufu, kusoma Qur'ani, kuishika, kuibeba, kadhalika kukaa msikitini. Haya mambo 6. Alafu zidisha tena kwake yeye huyu almururu fil masjid. Mwenye janaba hafai kukaa, lakini mwenye janaba aweza kwenda msikitini akapita akatoka huku akitoka huku. Mwenye hedhi hafai hata kupita, ila akiwa na hakika kwamba mimi damu haitodondoka nitapita upande huu niende upande huu, lakini kwenda kukaa hairuhusiwi. Kupita ruhusiwa ikiwa atakuwa na hakika akipita hatoweza kuipakaza damu ule msikiti. Kadhalika Alistimta'u bima baina surati wa rukba, ni haramu mwanamke akiwa kwenye hedhi, ni haramu mwanamke akiwa kwenye nifasi kuingiliwa, kufanywa starehe yoyote kwenye sehemu zake za siri. Yeye yule mwanamke ni haramu, lakini yeye kumstarehesha mume sehemu yoyote. Mume hafai kukaribia ile sehemu za siri. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, man hama haula alhima yushaku an yaqaa fihi, mwenye kulisha karibu na boma waweza kulisha ndani ya boma. Yani wewe ukipeleka hayawani wako kwenye boma la mtu, mkishtuka wale hayawani wameingia ndani ya boma, na wewe waweza ukastarehe sehemu za siri karibuni karibuni, mara ule umepita mipaka. Kwa hiyo waweza kustarehe naye mwili mzima, ila sehemu za siri haifai kustarehe naye. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na ule sahaba, ni kitu gani ambacho kwamba mimi chafaa kwa mke wangu ikiwa yeye amekuwa yuko kwenye hedhi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu ila nikaha. Kila kitu fanyeni ila nikaha. Nikaha haifai. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba hakifai kwa yule mwanamke ni kuingiliwa. Kuingiliwa ndio kilokatazwa. Lakini kufanya na yeye romance isokuwa sehemu za siri, yani sehemu za siri tu, mapaja, magoti, miguu, kitovu kwenda juu, kifua, shingo, kichwa chake yule mwanamke ni halali yako, vuruga utakavyo, sehemu fulani tu usipakurubie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisemaje? Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake fil mahidhi. Mahidhi ni sehemu, hakuna na fil haidhi, fil mahidhi ile sehemu yenye hedhi. Hakusema fa'tazilu nisaa fil haidhi, waepukeni wanawake kwenye hedhi, maanake muwe nao mbali. Fil mahidhi, ile sehemu yenye hedhi, ile sehemu ndo haifai kukurubiwa. Wala takarabuhunna, musiwakurubie hiyo sehemu, hata yatuhurna, mpaka watahirike. Mwanzo wao watahirike, yani ile damu istop. Faidha tataharna, wakitahirika na wakajitahirisha, yatuhurna, watahirike. Faidha tataharna, wakitahirika na wakajitahirisha. Ni haramu mwanamke akiwa kwenye hedhi, amemaliza ile hedhi lakini hajaoga, kufanya tendo la ndoa na mume wake. Narudia tena, ni haramu na ni madhambi na ni makosa, na iwapata madhambi mume na mke wakiwa wamekusudia kufanya tendo la ndoa na wao wajua kwamba huyu kwa kwenye hedhi hajaoga, na yeye akajua mimi sifai kufanya hili tendo mpaka nioge, wanapata madhambi. Sema dhambi zake si kama dhambi kufanya bado hajatahirika, haifai, ni makosa, ni madhambi na ni vibaya. Yatakiwa mwanamke ajitahirishe, na kama alivyosema Mtume swalla sallam, kisha baada ya kujitahirisha atukue miski aweke kwenye tupu yake. Fa in tataharna, wakitahirika, fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wakisha kutahirika, waingilieni, stareheni na wao, min haythu amarakumullah, kwa namna Mungu alivyoamrisha. Mungu ametuamrisha tuwaingilie vipi? Mungu ametuamrisha tustarehe nao vipi? Vile alivyotuamrisha, vile alivyoturuhusu tufanye. Ndia yoyote wewe create lile lilokatazwa katika sharia ya dini yetu ya Kiislamu, starehe baina ya mume na mke ni kumuingilia mkeo au kumstarehesha sehemu za kinyume na maumbile, yani tupu ya nyuma. Tupu ya nyuma peke yake imekatazwa, lakini starehe aina yoyote icreate wewe, itengeze wewe, ibuni wewe, haikukatazwa. Muhimu isiwe tu kustarehe kwenyewe kwenye tupu ya nyuma, lakini sehemu nyingine, design utakayo, mpangilio utakayo, kwa namna utakayo, kama nkumuuma, kama nkumtafuna, kama ni wewe, hakukatazwa.
Kadhalika mwanamume ni hayo hayo, mke aweza kumstarehesha mume sehemu yoyote, ila sehemu ya nyuma hairuhusiwi pia, asiiguse ile boda, khalas, marfuku. Mtume swalla sallam ametuambia atuhunna muqbilatin wa mudbiratin wattaqi dubura, waingilieni wake zenu, ikiwa ni kwa design ya kwa mbele na mbele, au wewe kwa mbele yeye akukalie kwa nyuma, lakini usiingilie sehemu ya nyuma, iwe kule kule. Inkana fi simamin wahidin, Mtume asema ikiwa tundu ni ile ile moja iliyoruhusiwa, usende kwenye sehemu nyingine. Na hadithi aliyoipokea Abi Daudi aliyosimulia Abdullah bin Saad radhiallahu anhu kwamba alimuuliza Mtume swalla sallam, ma yahilu li min imra'atin wa hiya haidhun, kitu gani ni halali kwangu mimi kwa mke wangu ikiwa mke wangu kwa kwenye hedhi? Mtume swalla sallam akamwambia, laka ma fawqa al-izar, ni juu anapofunga kikoi. Izar ni ile nguo inayofungwa kwenye kitovu. Juu ya kitovu wewe ni chako. Kiwa barabara imeingia matope, hatukwambii tia four wheel, tukwambia panda ndege. Kwa hiyo kitu ambacho kingine ambacho hakifai ni kumuingilia mwanamke. Kitu kingine ambacho kwamba hakifai kwa mwenye hedhi, asaum au nifasi, kufunga. Hafai kufunga mwanamke akiwa kwenye hedhi, sawa ni saumu ya faradhi au ni saumu ya sunna. Na hadithi iliyopokewa kwenye Bukhari na Muslim, an Abi Sa'id radhiyallahu anhu na Rasul sallam qala fil mar'ati, alizungumza kumzungumzia mwanamke, wakad suila maana nuksani diniha, alipoambiwa ya Rasulullah, kwa nini wasema wanawake wana upungufu wa dini? Akasema alaysa idha hadat, hamujui nyinyi mwanamke akiwa na hedhi, lam tusalli wa lam tasum, haswali hafungi, huoni dini yake yapungua wakati ule? Mwanamume uko kwenye dini, yeye hana kufanya dini. Kwa hiyo mwanamke hafai kufunga, kama hadithi aliyoipokea iko kwenye Bukhari pia, an Ma'adhata qalat sa'altu Aisha radhiallahu anhu faqultu ma balu alhaidhi taqdi as-sawma wala taqdi salata, hebu nielezee kuna siri gani mwanamke yualipa saumu lakini halipi swala? Qalat, na Aisha akamwambia kana yusibuna dhalika ma Rasul sallam fanumaru biqada'i sawm wala numaru biqada'i salah. Yalikitupata masala kama hayo wakati tukokuwa na Mtume, na tukiamrishwa tulipe swaumu, wala hatukuamrishwa tulipe swala. Wanazuoni wakasema henda hikma ya kuwa zile swala, kawaida swala hukaririka kila mara, kila mwezi, swaumu ni kwa mwaka mara moja. Ndo wakaambiwa kwamba wao hawafai kulipa swala, watalipa swaumu. Jambo jingine ambalo kwamba halifai kwa mwanamke akiwa kwenye hedhi, na hapa ndo nataka mnisikilize kwa makini wanawake, at-talaq, kuachwa. Kuna kitu sangine hakifai lakini hupita, hakifai lakini ukikifanya kikapita. Haimaanishi yani tumeambiwa sisi wanaume katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhutubu Mtume, lakini kawa ile khitabi ni yetu sisi, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, yani mkiwawacha wanawake wawacheni kwa wakati ambao kwamba wataweza kuanza kulihesabu eda. Mwanamke sisi twajua, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mwanamke huketi huilimatiza, yani akakaa asiolewe akiwa ameachwa qur'i tatu. Wametofautiana wanazuoni masala ya qur'i, tahara. Je, qur'i ni kilma cha maanisha tahara au hedhi? Ni hedhi tatu au ni tahara tatu? Sisi madhhabu Imam Shafi tumetukua thalathata qurui ni tahara tatu, yani kwa maana mwanamke akiachwa yoyote anayepata hedhi Bila shaka atapata hedhi kisha atahirike. Kwa hiyo mwanamke tunataka tuwawate kwenye tahara, na tahara kama ile tuwe hatujawaingilia. Hii ndio yaitwa talaq sunni. Talaka ziko aina tatu. Kuna talaq sunni, naona naingia katika masala si yake, lakini yamefungamana na hii, mambo ni haramu kwa mwenye hedhi. Kuna talaq sunni, kuna na talaq bid'i, kuna na talaq la wala, yani haisifiki ni sunna wala hauwezi kuisema ni bid'i. Talaq sunna ni vipi? Talaq sunna yani ni kumwata mwanamke yuko kwenye tahara na tahara kama ile hujalala naye, hii yaitwa talaq sunni. Kwa nini ikaitwa talaq sunni? Kwa sababu yule mwanamke ukimwata yuanza kuhisabu eda, kwa maana akipata hedhi amemaliza tahara moja. Kwa mfano hivi sasa mtu mke wake yuko kwenye tahara na hajamuingilia tahara, hawajakutana kwenye tahara kama hiyo, kumwacha tule mwanamke kwa kile kitisho, nimekuacha, umeniacha, nimekuacha, umeniacha, nimekuacha, mwanamke pwap akapata hedhi. Aliachwa kwenye tahara, alipopata hedhi tutamwambia ushamaliza tahara moja. Raha sana, ashamaliza tahara moja. Ataingia kwenye ile hedhi, akimaliza ile hedhi siku ngapi? 3, 4, 5, 6, 7. Akimaliza akiosha nyele, ile ni tahara ya pili. Lakini tutahesabu vipi tahara ya pili? Atakapopata tena hedhi nyingine amaliza tahara ya pili. Akipata hedhi nyingine amaliza tahara ya pili, ile hedhi ataketi siku 3, siku 6, siku 7. Akipata tahara tutakwenda, akipata hedhi ashamaliza eda, kwa sababu ashamaliza tahara tatu. Lakini ukimwacha kwenye hedhi, talaka imepita, lakini haihesabiwi uko kwenye eda, kwa sababu zile siku za hedhi hazihesabiwi mpaka apate tahara. Akipata tahara hatutahesabu hii tahara mpaka apatapo hedhi. Akipata hedhi tunamwambia umaliza tahara moja. Sasa angalia siku zile za hedhi zote, kama siku 3, siku 4, siku 5 hazimo kwenye hesabu, na yeye ahesabiwa ameatwa. Yeye yuhesabiwa ameatwa na haisabu haanzi kuhesabu eda ila mpaka amalize, mpaka atahirike. Akitahirika, akishakumaliza kutahirika, yuanza kuhesabu yani ile tahirika, akipata hedhi ndo ambaye umaliza tahara moja. Ama akimuacha kwenye tahara lakini amelala na yeye, tutamwambia yahesabika ile tahara, lakini si uzuri. Kwa sababu gani? Hajui, aweza akashika mimba, aweza akashika mimba kisha akajuta. Haimaanishi mwanamke akiwa kwenye mimba haachiki. Jamanini wanawake, wateni wape kilima kimoja mufahamu kwa uzuri. Na kama kuna watu wapenda kutukua klipu wakazikata, kikateni kipande hichi mutumiane wanawake. Hakuna namna ambayo kwamba kisharia mwanamke akiachwa talaka haimfikii. Narudia tena, hakuna namna ya mwanamke akiachwa, yani yeye yule mwanamke awe ako, kuna namna yuko akiachwa talaka haimfikii. Hakuna. Iliyoko ni mimi mwenye kuacha, naweza nikatoa talaka isimfikie yule mwanamke. Kwa mfano, sijifahamu, sina akili, nimepotelewa na wazimu, niko usingizini. Mimi mwenye kutoa yaweza nikatoa talaka isizingatiwe kwa hali ile nitakayokuwa mimi, lakini mimi na akili zangu na fahamu zangu nikamwambia mke wangu nimekuata, sawa talaka moja au talaka mbili au talaka tatu. Hatumwangalii mwanamke yuko kwenye hedhi, hatumwangalii mwanamke uko kwenye nifasi, hatumwangalii mwanamke una mimba, hatumwangalii mwanamke yuko tahara. Ndia zote mwanamke hatumwangalii ana akili, mwanamke hatumwangalii ana wazimu, mwanamke hatumwangalii ana furaha, mwanamke hatumwangalii ni mgonjwa. Lau ukamwata mkeo awe na hali yoyote, talaka itamfikia. Na ndio kaona kwa hali zote Mwenyezi Mungu ameelezea eda lake, akatwambia wenye kuwatwa huketi thalathata qurui, kisha akatwambia wa ulatul ahmali, na wenye mimba, manake na mwenye mimba akipewa talaka ajaluhunna, eda lake an yadhana hamlahunna. Hakusema Mwenyezi Mungu wa ulatul ahmali akifiliwa. Ameeleza ulatul ahmali, wenye mimba, akifiliwa mpaka azae, akiatwa mpaka azae. Kwa hiyo mwanamke mwenye mimba, mwanamke mwenye hedhi, mwanamke mwenye nifasi, mwanamke mwenye wazimu, mwanamke mwenye maradhi, mwanamke mwenye sikitiko, mwanamke mwenye furaha, mwanamke aliyoko mbele yako, mwanamke aliyokuwa mbali, ukimtwanga talaka, talaka yamfikia. Sasa mwanamke ukimwata kwenye hedhi, tatizo wamcheleweshea ile eda. Manake leo ameingia kwenye hedhi, wewe ukampa talaka, yeye tutamwambia ameatwa, lakini haanzi kuhesabu ile eda mpaka amalize hedhi. Akimaliza hedhi, akipata ile tahara, tutamwambia nenda mpaka upatapo hedhi nyingine, waanza tahara moja. Ndio tukaambiwa tuwawache kwenye eda ambayo tumuache wakati ambao kwamba watahisabu eda, fataliquhunna liiddatihinna, tuwawache kwa eda ambalo kwamba wao wataweza kuhisabu ni siku za kuanza eda. Ehe. Kwa hiyo hatufai talaka ya bid'i ni kumwacha mwanamke kwa kwenye hedhi au nifasi, utamcheleweshea mpaka amalize ile nifasi ndo aje kuhesabu tahara. Ama talaka la wala haiitwi ni bid'a wala ni sunna, ni kumwata mwanamke ambaye kwamba amekapuka. Nini maana kukapuka? Kukapuka ni mwanamke kufikia stage hapati tena hedhi, hapati hedhi kabisa, kwa sababu huyu wala lam yahidhna, wale ambao kwamba hawaingii kwenye hedhi, hawa ni thalathatu ashhuri, ni miezi mitatu. Jamanini, mwanamke yoyote anayepata hedhi si miezi mitatu, ni tahara tatu. Narudia tena, jamanini, mwanamke yoyote aliyowatwa awe na hali yoyote, maadamu yapata ada yake ya mwezi, maadamu yapata damu yake ya mwezi, maadamu yapata hedhi yake, huyu eda lake atakaa ni tahara tatu. Mwanamke yoyote ambaye hapati tena damu, ima hajatokwa na damu kabisa au hatokwi na damu kwa kuwa amefika miaka ya kutopata damu, huyu akiatwa ataanza siku ile aloatwa kuhesabu miezi mitatu. Ule mwezi aloatwa ikiwa ni wakatikati ataukamilishia 30, kisha mwezi ujao atahesabu kwa mwezi wa mwandamo. Na miezi si ya kizungu, miezi ni ya Kiarabu. Akiatwa atahesabu miezi ya kizungu ajue. Sio nipigie simu ustadhi, mimi naachwa tarehe 6 Oktoba. Tarehe 6 Oktoba mimi nitakufanyia idadi gani? Wewe jua siku ulipoatwa Kiarabu ni mwezi ngapi? Kuwa na hakika Kiarabu, ndio mimi nitakwambia eda lako litateremka kadhaa. Kama anayefiliwa ni miezi 4 na siku 10, na miezi ni ya Kiarabu na mwezi huanza magharibi. Kwa hiyo eda kukamilisha haliendi 24. Makosa tufanyayo, mtu amekufa saa hizi mathalan, huku kwetu ni saa 3:20, hata akifa saa hizi mpaka saa 3:20 ya baada ya miezi 4 na siku 10 ndio eda litakwisha. Ile siku ya 10 ikifika magharibi, khalas eda limekwisha. Mtu amekufa alfajiri, eda litakwisha magharibi. Mtu amekufa saa 11 ya alasiri, eda litakwisha magharibi. Eda humalizika kukamilisha siku miezi 4 na siku 10, na siku huanza magharibi na siku humalizika magharibi. Kwa hiyo haya ni masala nimependa kuyagusia katika masala yanayoelezea umuhimu wa nini, wa mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ambaye hana udhu, mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye hedhi, mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye janaba. Nimependa ili tuyajue vizuri sana na tuwe makini katika mambo kama haya insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Naona leo darasa limemalizika haraka kwa sababu tumemaliza haya masala. Kwa sababu masala mengine tutakao kuyaingilia ni masala tofauti na haya, ni masala ya kutayamamu.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.